Swali ambalo nataka tujibu leo ni hili hapa. Kumbuka kuna magari mengi sana ambayo ni compact crossover, eh? Gari za familia.
Mm.
Watu mtu ukishinda kununua Prado basi kuna option pia ya kuweza kununua gari ka SUV kadogo ambapo kanaweza kufaa kwa magari kama RAV4, sijui Honda CR-V, sijui Forester, magari kibao, umeona?
Okay.
So na mpaka Harrier. Sasa leo nataka tuongelee hizi gari ambazo ni kuanzia mwaka 2012 kuendelea, hizi gari za kisasa kisasa kidogo.
Yeah. Okay.
Sasa argument yangu mimi hapa ni hii hapa, sawa? Hii gari ni BMW X3 ya mwaka 2014, generation ya pili F25 ambazo zimeanza kutoka mwaka 2011 mpaka 2018.
Yeah. Yeah.
I reckon hii gari ina offer better value for money kuliko gari kama Harrier new model, sawa, Subaru Forester, SJ,
Okay. Okay.
Honda CR-V, those kind of car. I reckon ina offer a better value for money and I think we can prove it.
Okay.
Sababu gani? Cha kwanza, hili gari despite kuwa mwaka 2014 full options inagharimu karibu milioni kama 58.
Yeah.
Yaani ukiagiza everything, kodi yake, ushuru wake milioni 24.
Okay. Okay.
Bei ya kulinunua inaweza kukulamba kuanzia milioni 25 mpaka 27 mpaka 30, inategemeana na mileage.
Okay.
So hapo tu penyewe tayari unaona kabisa kwamba it's a better value for money kuliko Harrier, kwa sababu Harrier ukiagiza minimum milioni 65.
Mm. Bila ushuru.
Ano hapo plus ushuru kila kitu milioni 65.
Okay. Okay.
Na hiyo inakuwa ni Harrier ambayo ina kilomita 120,000 mpaka 150,000 kuendelea, which again it's insane.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ukija kwenye Forester, of course Subaru Forester inakuwa ni much more cheaper, inaweza kuwa ni 38 mpaka 40 na kitu, lakini ni Forester, ni Subaru, hii ni BMW.
Mm. Okay.
Sawa. Yaani ukiangalia kwa ukaribu, first of all, jinsi ilivyokaa inavutia.
Sana.
Yaani imekaa sleek, iko very smooth. Alafu ngoja njoo karibu hapa, unaona? Utagundua kitu kimoja. Ukiangalia hapa chini, umeona, unaona kuna hizi proximity sensors, eh?
Okay.
Sasa hizi proximity sensors zimewekwa specific kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yani dereva, your whole driving experience inakuwa extremely smooth and safe. In terms mpaka leo unaendesha gari unakaribia kugonga gari, umeisogelea sana gari ya mbele, hizi sensors zina sense, zinakupa notification.
Yeah. Okay.
Sawa, unarudi nyuma again zinafanya the same thing.
Yeah.
Zinapima, zinakupa notification bwana unakaribia kugonga kitu nyuma. You know those kind of stuff. Alafu ndio vitu ambavyo sasa magari ya kisasa sasa hivi yanakuwa navyo, ndio vitu ambavyo talk of the town yani. Yaani gari yako inatakiwa na hivi vitu standard, inakuwa lazima na hivi vitu ambavyo unajua mpaka mtu kamsikia mtu amegonga gari yako unasema kweli wewe lazima nikukande. Umegongeje gari wakati gari ina macho yani kuzidi hadi wewe, inapima kila kitu yani.
Mm.
Ni kwa sababu ya sensor kama hizi, lakini pia kuna sensor ambazo ziko hapa juu. Unaona? Kuna camera, kuna radar sensors ambazo ziko hapa kwa ajili ya kupima vitu kama, kwa sababu kuna features kama zile zinaitwa lane departure warnings ambao gari inakuwa inakupa notification every time unataka kuhama barabara, inaangalia mistari barabarani inakuambia sasa hivi unahama barabara, ujiangalia nyuma sijui unataka ku overtake inakupa warning.
Okay. Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu ya cameras pamoja na sensors kama hizi.
Yeah.
Sasa hivi vitu vyote kwenye Harrier vipo, kuna baadhi ya Harrier zinazo hizo, Harrier ni model ndio zinazo, lakini yeah, they are from Japan, hajatokea Ujerumani.
Okay.
Sawa, lakini generally speaking ukianza kuangalia overall, the car itself inavutia, ina muonekano mzuri.
Yeah.
Mimi sitaki niongee vitu vingi sana. Kitu kikubwa, fungua mlango kama huu, sawa?
Yeah.
Sikia mlango unavyolia ukifunga. Fungua, sikia unavyolia. Sawa. Sawa. Mlango haukufokei yani. Yaani unalia smooth alafu hata ukiangalia nani? Ukiangalia huku nyuma. Sawa. Umeona? Sitting position ni nzuri. Headroom ya kutosha, legroom ya kutosha.
Okay.
Kuna armrest hapa katikati kama kwenye 3 Series.
Okay.
Kiukweli mimi BMW na wadisigi tu hapa mwanangu. Yaani katika gari ambazo zina worst armrest ni BMW mwanangu.
Yeah.
Sasa hiki ni nini hiki mwanangu?
Okay.
Cheza na hisia zetu. Anyway, kingine ni buti lake ambao fanya tu hivi. Umeona? Inafunguka automatically. Sasa kama kawaida yetu kuja kwenye buti bwana, hapa kuna mambo mengi sana unaweza kufanya kwenye buti.
Mm.
So many things mwanangu, yani. Of course kama una familia unaweza kubeba mizigo ukajaza nini, kwa sababu ni gari ya familia.
Yeah.
Unaweza, lakini kwa sababu sisi ni vijana, ukikaa hapa ukikaa watu wawili, si ndio?
Eh.
Mwingine akakaa kule, mwingine akakaa huku, fresh.
Mm.
Mnaenda tu kote mnakotaka kwenda, mnaenda.
Zingine unakaa kama ni you're trying to hide something like a dead body, unaweza kufanya, lakini pia hapa sioni sasa, ngoja niangalie. Huwezi amini bro, sioni. Anyway, tuachane nacho. Okay, yeah, this is what I was looking for. Hizi seats zinaweza kuzilaza.
Okay.
Umeona?
Yeah. Wow, for more space.
For more space.
Noma sana.
Umeona ilivyo kubwa? Alafu unaweza kuvuta hivi kwa ajili ya kufunika mizigo na nini.
Hapo ndo kalala hata kama ukienda camping hivi.
Yeah, camping una definitely unalala.
Yeah.
Ukiweka nani hapo unalala vizuri. Lakini pia huku kuna option ya kuweka vitu vingine huku. Hapo chini kuna kuwa na spare tire.
Kama kawaida. BMW hii ina spare tire?
Yeah.
Okay.
Lakini tumeitoa.
Aha.
Yeah, kwa sababu haikuwa na viwango vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay.
Umeona? So it's actually very nice. Utagundua kwamba hii imekuja na hizi shock ambazo ni kubwa ni kubwa kidogo compared na zilizozoea.
Yeah.
And the reason ni kubwa ni kwa sababu hii ina power lift gate na so mimi naweza kufanya tu hivi.
Okay.
Alafu nikaendelea kuondoka kama hivi. Umeona?
Ikafunga, yeah. Okay.
Funga yenyewe. Easy. Ko that is cool. Lakini still what we're trying to prove ni kwamba hii gari ina better offer value for money kuliko kama as a compact SUV kuliko gari nyingi ambazo tunazifahamu. Na watu, sababu watu wengi wanaziogopa hizi gari kwamba like ni pasua kichwa nini, no. Sio pasua kichwa actually.
Mm.
They're very good cars. Ni magari mazuri tunoma. Umeona? Alafu kitu ambacho tunajua ni kwamba ma engine ambayo kwenye magari yapo kwenye magari kibao ambayo tunayafahamu mjini. Hii engine ambayo ipo kwenye gari ni ipo kwenye 3 Series.
Okay.
Alafu 3 Series ipo kibao sasa hivi mjini.
Mm.
So why fear that? Kwa nini tuogope hicho kitu?
Yeah.
Shock up ambazo zipo humu ndani zinaingiliana na zile BMW X3 za zamani zile.
Yeah.
Shock up zake zinaingiliana nazo. Sasa kwa nini uogope hicho kitu? So what we're trying to prove ni kwamba hii ina offer better value for money. So far tumeshagundua kwamba hii gari ina bei, inauzwa bei rahisi zaidi kuliko gari kama Harrier. Umeona?
Yeah.
Of course imezidi bei Subaru, lakini there is a reason why imezidi bei Subaru. Umeona? And we'll find out soon enough tutakapoanza ku drive. So let's go for a drive alafu tuone kama iko vizuri.
Poa.
Yeah.